Na vurumai leo asubuhi katika hospitali ya kaunti ndogo ya Njoro, kaunti ya Nakuru, baada ya polisi kumpiga risasi na kumuua mwanamke anayesemekana kuwa mpenziwe aliyekuwa amewasili hospitalini humo kutafuta matibabu. Inadaiwa kuwa Bernard Sivyo alikuwa kazini usiku, lakini aliomba ruhusa ili kujibu simu na badala yake kwenda hospitalini huko na kupiga risasi 10 mpenzi wake Nyambura.
Inadaiwa kuwa wapenzi hao wawili walikuwa wamekosana nyumbani kabla ya polisi huyo kumpiga mpenziwe na kumjeruhi. Constable Bernard Sio alimshambulia Mary Nyambura mwenye umri wa miaka 29 wakiwa nyumbani na kumvunja mguu wake wa kulia. Ni hapo ndipo Mary aliamua kwenda hospitalini kupata matibabu kabla ya Bernard kupata habari kuwa mpenziwe alikuwa ameenda hospitalini kwa matibabu. Ni wakati alipokuwa akipata matibabu, Bernard aliwasili hospitalini 47 na kumiminia risasi 10 na kumuua papo hapo. Walioshuhudia kisa hicho wanabidi wauguzi waliokuwa wakimshughulikia Mary kukimbilia usalama wao. Mary alipata majeraha ya risasi mgongoni na kwenye mikono, huku Bernard akiendelea kupiga risasi hewani akielekea katika kituo cha polisi. Inadaiwa ni huko ndiko Bernard alijipiga risasi kichwani. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo. Polisi mjini Nakuru wanadai kuwa Bernard alikuwa akishikilia zamu ya usiku kazini alipoambia anataka kupiga simu. Ni hapo alitoka na bunduki hiyo iliyokuwa na risasi 30 kuelekea hospitalini alikokuwa mpenziwe. Mili ya wawili hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti. Visa vya polisi kujitoa uhai na kuwaua watu vimekuwa vikiongezeka, jambo lilosukuma idara ya polisi kuzindua kituo cha kutoa ushauri wa kiakili ili kuwasaidia polisi walio na matatizo ya kiakili na msongo wa mawazo. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.